لله، الحمد لله الذي تفرد بالعزة والجبروت والبقاء وأذل أصناف الخلق بما كتب عليهم من الفناء. أحمده سبحانه وتعالى الذي جعل الموت خلاصا للأتقياء وسوء منقلب للأشقياء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Baada ya kumshukuru Maulana Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwanza najusia nafsi yangu, pili na kuwahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mwenyezi Mungu aliposema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi kitu gani kimetanguliza kesho. Baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uiangalie nafsi yako umetanguliza nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa wewe Muislamu uko hai, una bajeti yako ya kesho, wewe utafanya hivi na hivi na hivi. Una bajeti yako ya nyumba yako ya mwezi mzima. Je, ushawahi ukakaa ukaifikiria bajeti yako ya siku utakapokufa itakuwa iko vipi? Hatujawahi kulifanya hivi. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia waltanzur nafsi, nafsi itizame kitu gani kimetanguliza mbele, kitu gani umetanguliza kesho. Wattaqullah, na mumwogope Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi kwa yale mnayofanya, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale mnayoyatenda. Ama khutba yetu ya leo, wapendwa katika imani, bado tutasimama katika yale yale maudhui tulizungumza last week part 1 kama sikosei, tulikuwa tunazungumza kuhusu kifo, na leo bado tutaendelea na hayo hayo maudhui kuhusu kifo. Laalla nyoyo za Waislamu na roho za binadamu zitaenda kuingia hofu, angalau tupatikane misikitini swala tano. Kule kuwa tutakumbushana mauti kila siku, zile nyoyo huenda zikababaika na kushtuka na kuona pengine leo utakufa, msikiti alasiri ukaenda ukajaa. Biidhnillahi karim. Mwenyezi Mungu ajalie khutba hii ya leo iwe itaniongoza mimi na vile vile wale watakaosikia waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uchache angalau tuweze kusimamisha swala tano. Wapendwa katika imani, mauti yataka maandalizi. Haya mauti yataka maandalizi kamili kwa Muislamu. Kama vile unavyojiandaa kufanya unayofanya, vile vile yatakikana kila siku unajiandaa na mauti. Vile vile unatakikana kila siku unajiandaa ya kwamba anytime malakul Mauti atakushukia. Ujue ya kwamba malakul mauti hakuambii bwana, hakupatii notice. Yeye anakuja ghafla, na anaposhuka kwako hakuna tena masala ya kusubiri, ni kuchukua roho ya Muislamu, ya mwanadamu, yasiyokuwa Muislamu. Wakati ukifika, yeye anafanya kazi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuhimiza Waislamu tuwe ni wenye kukumbuka kifo kila masaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, ayyul mu'minina akyasu. Masahaba wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muumini gani ambaye kwamba ana akili? Wanamuuliza Bwana Mtume, ni muumini gani ambaye kwamba ako na akili? Faqala Habibu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man akthara lilmaut dhikra. Mumin ambaye kwamba ana akili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni yule ambaye kwamba kila masaa yeye ni mwenye kuyakumbuka mauti. Kila masaa ni mwenye kuikumbuka mauti. Wa ashaddu isti'dadan lahu, na muumini mwenye akili ni yule ambaye kwamba kila wakati na kila siku yeye anajiandaa na kifo. Huyo ndio muumini mwenye akili. Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema muumini mwenye akili ni yule ambaye kwamba yeye kila masaa ni mwenye kukumbuka kifo na yeye kila siku ni mwenye kujiandaa na kifo. Basi hao ndio waumini ambao kwamba wana akili. Kinyume chake, ikiwa Waislamu tumejisahau ya kwamba kuna kifo, itakuwa sisi kwa hadithi ya Bwana Mtume hatuna akili na tukajiona tuna akili. Waislamu tunajiona tuna akili, lakini ikiwa hatukumbuki kuna kufa, basi tujijue sisi hatuna akili. Mauti yataka kuandaliwa, kwa sababu mauti hayamchukui ambaye kwamba ni mgonjwa. Mauti hayamchukui ambaye kwamba amepata accident peke yake. Mauti anamchukua kila mtu ambaye kwamba wakati wake umefika. Mauti anamjia mtu ambaye kwamba sekunde zake zimeisha. Sekunde zako zikiisha, uwe mgonjwa, uwe na afya, uwe mzima, uwe mkubwa, uwe mdogo, lazima utaenda. Ni lazima utaenda. Utakapoenda una nini unaenda nacho huko? Umejiandaa? Bado hatujiandaa. Tazawwad min ad-dunya, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna al-laylu fahal ta'ishu ila al-fajri. Kam min fata, kam min fata amsa wa asbaha aminan wa qad sujinat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min sighari yurja tulu umrihi wa qad udkhilat dhulmat al-qabri. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylat al-qadri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min alilin asha hina min ad-dahri. Waislamu tunaambiwa tazawwad min ad-dunya, chukua zawadi katika dunia, fa innaka la tadri. Kwa nini tuchukue zawadi? Kwa sababu innaka la tadri, hakika wewe hujijui. Idha janna al-lailu, utakapofinika usiku au itakapoingia usiku, fahal ta'ishu ila al-fajri, una uhakika kwamba utafika swala alfajiri? Hauna uhakika. Sasa uipatilize kuchukua zawadi ambayo kwamba lau alfajiri haitokufikia au alfajiri itakupata ukiwa tayari ni mayit, uwe umebeba zawadi. Kam min fata, ni vijana wangapi, ni mabarabara wangapi, ni mabinti wangapi? Amsa wa asbaha Wameingiliwa na usiku, wameingiliwa na jioni, wakalala na usubuhi wakapambauka vizuri. Waqad sujinat akfanuhum wa huwa la yadri, na vijana hao na mabinti hao wangajiona wamelala na wamepata na usubuhi wakaamka, lakini tayari sanda zao zishashonwa na wao hawazijui. Tayari sanda zishashonwa na yeye hajui. Wa kam min sighari yurja tulu umrihi, ni wangapi ambaye kwamba ni watoto wadogo, baba anatarajia kwamba mtoto wangu atafika amalize 8, asome form 4, anaenda university, aanze kazi nzuri. Mahesabu tunawapigia watoto wetu ya kwamba huyu inshallah atakuwa na umri mrefu, atasoma skuli, atamaliza, atafanya kazi nzuri. Waqad udkhilat dhulmat alqabri, kumbe huyo mtoto tayari yuko tayari kwenye shimo la kaburi, na sisi hatujui. Baba hajui ya kwamba mtoto wake tayari anytime atakufa na atamzika. Ale mahesabu ulikuwa unampigia hakuna kitu. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, ni mabwana harusi wangapi na bibi harusi wangapi ambayo kwamba wamepambwa, wamevaa joho, wamevaa vizuri, anatarajia after 2 hours anaenda kwa mke wake, kumbe after 2 hours malakul maut ndiye anamchukua. Hizo masaa mawili unapiga wewe unasubiri uende ukachukue mke wako, kumbe malakul maut Israeli naye anakupiga mahesabu after 2 hours anakuhitaji. Unaenda kaburini na majoho yako, unaenda kaburini na veli zako, ushapamba, ushamaliza vipodozi vyote, umebadilika sura mpaka umekuwa mdoli, unatarajia mume wako aje kuchukue. Kishtuka malakul maut ndiye ametangulia kuliko mume wako, na umechukuliwa roho yako na umekuwa ni mwenye kwenda kuzikwa. Wa kam min sahihi, ni watu wangapi ambao kwamba wana afya kamili? Ni watu wangapi ambao kwamba ni wazima? Wa kam min sahihi mata min ghairi illatin, ni watu wangapi ambao kwamba wao hawana ugonjwa lakini wamekufa? Ni watu wangapi ambao kwamba wana siha kamili lakini wanakufa? Mpaka ukitolewa habari fulani amekufa, ule aliyopewa habari ya kifo anashtuka. Kwa nini? Nilikuwa na yeye 2 hours stage, nilikuwa na yeye salatu dhuhuri tumesali na yeye, nilikuwa na yeye pale fulani, hivi amekufa. Mbio ndio ashakufa huyo. Uwe na yeye usiwe na yeye, wakati wake ukifika lazima Israeli anafanya kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min alilin, na ni wagonjwa wangapi asha hina min ad-dar, wagonjwa wangapi ambao kwamba wewe na mimi, mimi na wewe tunaongojea tu simu, bwana fulani kafa, kwa sababu hali yake si mzuri, ni mgonjwa taaban, lakini anaugua mwaka wa kwanza na wa pili na watatu na wanne na watano. Hapo katika miaka mitano watu ambao kwamba ni wazima wanakufa, yeye bado yuko na anainuka, anaenda na shughuli zake, maisha yake kama kawaida, anaenda na shughuli zake kama kawaida. Juzi Mombasa nakutana na rafiki yangu, anaambia babake alikuwa ni mtu wa matani matani mingi sana. Sasa mke wake akapatikana na ugonjwa wa kansa. Sasa bibi yake alipopatikana na ugonjwa wa kansa, akawa sasa anawaambia marafiki zake, bibi yangu ana ugonjwa wa kansa, nitafuteni mke mwingine. Si kwamba anamaanisha, just ni jokes tu, anajaribu kutania. Bibi yangu sasa ana kansa, haponi tena, yule tafuteni mke mwingine. Mwezi wa pili wa tatu kansa ikamshika yeye hapa shingo. Akakaa miezi mitatu yeye akafa, anaambiwa mke wake mpaka leo yuko. Umeona? Yeye anapigia mahesabu mke wake kwamba ana kansa, anytime ataenda, lakini mke wake mpaka leo yuko na yeye ametangulia mbele ya Mungu. Hao ndio mauti. Hiko ndicho kitu ambacho kwamba kinaitwa kifo. Hakichukui mtu kabla wakati wake haujafika, hata uwe na ugonjwa gani. Ugua ugonjwa wote wa duniani, lakini hautokufa mpaka siku yako ifike ndio utakufa. Hata uwe wewe ndio taaban, yani watu kwenda choni mpaka ubebwe uregeshwe, lakini kama siku zako hazijafika wewe hautokufa. Na ikifika pindi wakati wako wa kufa imefika, hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atakuziwilia na kile kifo.
Hakuna. Wakati wako ukifika, wewe utaenda tu, upende ukatae, uridhie usiridhie. Sasa la kufanya Muislamu ni ujiandae na kifo, ili anapokuja Israel uwe uko tayari na kile kifo. Hakuna ambaye kwamba uwe ni profesa, uwe ni milionea, uwe ni nani, malakul mauti anapokuja hakuna ambaye kwamba ataweza kukuzuilia na kile kifo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Falaula idha balagatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaula idha balagatil hulqum, basi hamuoni wakati yule mwenye ambaye kwamba anakata roho, roho yake imefika kwenye shingo. Wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mko pale mbele yake, baba yake yuko hapo, mama yake yuko hapo, mjomba yake yuko hapo, shangazi yake yuko hapo, lakini malakul mauti anakuja na anaichukua roho na familia yote iko hapo. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba anaweza kumsaidia yule roho isichukuliwe. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tuko karibu na yeye huwa ambaye kwamba roho yake inachukuliwa, lakini nyinyi hamutuoni. Kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Kalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia sisi Waislamu kalla, anasema kubekeni, idha balaghat at-taraqi, wakati ile roho ya mwanadamu, wakati ile roho ya baba yako, wakati ile roho ya mama yako, wakati ile roho ya mpenzi wako imefika katika mitilinga hii hapa, roho inaanza kutolewa kuanzia miguu. Ikifika hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla, hakuna hata mmoja anaweza kulizuia hii. Wakati roho imefika kwenye mitilinga, idha balaghat taraqi, pindi roho imefika kwenye mabega, waqila man raqa, kipindi hicho kutasemwa ni nani ambaye kwamba anaweza kumwokoa huyu Muislamu asife? Waqila man raqa, ni nani anaweza kumwokoa huyu Muislamu leo isichukuliwe roho yake na malakul maut? Wa dhanna annahu alfiraq, wakati yule ambaye kwamba roho yake yachukuliwa, yeye tayari ashaona kwamba mimi leo sina tena changu, mimi leo nipende nikatae, siku yangu imefika ya kufa, hakuna hili wala lile, mimi nitakufa. Ikiwa alikuwa amejiandaa na kifo atakufa, ikiwa ilikuwa hajajiandaa na kifo vile vile ataenda kufa. Waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq, wakati yeye anaona anakufa, anaangalia watu wake, hakuna vile wanaweza kumsaidia, hakuna vile wanaweza kumwokoa ili Israeli asichukue roho ya yule mtu, ima ni baba yako, ima ni mtoto wako, ima ni mama yako, ima ni ndugu yako. Hakuna vile Waislamu tutaweza kusaidiana wakati sekunde zetu zimekwisha kuisha, wakati sekunde zimegonga mwisho, zimekuwa sufuru sufuru, zero zero. Wewe Muislamu hakuna atakaye kukusaidia. Kwa hiyo Waislamu, la muhimu ni kujiandaa na mauti kabla mauti hayafika. Tujiandae na mauti kabla mauti hayajatufikia. Ista'iddu lilmaut kabla nuzuli lmaut, jiandaeni na mauti kabla mauti hayajawashukia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama kwamba sisi kio chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini yeye aliweza kujiandaa na kifo, aliweza kujiandaa na kifo, aliweza kuongojea Israeli aje abishe mlango wake.
Na sisi Waislamu tunafaa tuigize namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojiandaa na kifo. Angalia wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipokuwa wakati wake umeisha wa kukaa duniani, kifo sasa kinamfuata, hakuna budi yeye lazima akufe. Alikufa vipi? Alikuwa hali gani? Alikuwa yuko tayari ama alikuwa hayuko tayari? Israeli anashuka kutoka mbinguni, anakuja kufuata roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamuuliza unaenda wapi? Anasema leo ndio siku yake Bwana Mtume Muhammad, wakati wake umeisha. Akamwambia subiri, huwezi kwenda peke yako, kwa sababu huyo ni Mtume Muhammad, huyo si kiumbe kama wale wengine wanavyowafikiria, huyo ni mtu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subiri tuongozane. Israel na Jibril wanashuka wote kuja kuchukua roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inafika kwenye nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril anamwambia Israeli, subiria nje, wacha tuingie ndani, mimi niulize ruhusa, nikuombee ruhusa kama utakubaliwa kuingia, usipokubaliwa utabidi urudi. Huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril kuingia ndani, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna malaka almauti bilbabi yasta'dhinu an yadkhula wama sta'adhana min qabl. Anamwambia Jibril, anamwambia Mtume Muhammad, inna malaka almauti bilbab, malaika wa mauti yuko hapo mlangoni kwako nje, anaomba ruhusa kuingia ndani, na wakati si kawaida yake yeye kuomba ruhusa, lakini kwako anaomba ruhusa kuingia ndani. Je, unasemaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, mpatie ruhusa ingie ndani. Malakul mauti anaingia kwenye chumba cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiingia anamwambia assalamu alaikum ya Rasulullah, amani iwe juu yako wewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amani iwe juu yako. Baada ya kumsalimia anamwambia Bwana Mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an ukhayyira fil baqai au ukhayyira. Malakul Maut anamwambia Mtume Muhammad, nimetuma kwako ili uchague kubaki katika ardhi hii ama uchague kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaomba ruhusa kabisa. Malakul Maut anamuuliza Mwenyezi Mungu anakuuliza, unataka kuendelea kuishi duniani ama unataka kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lau Mtume Muhammad atasema nataka kukaa, Israeli ilikuwa kipopote ni arudi, na wakati wake umeisha. Lakini angalia nafasi gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Mwenyezi Mungu mpaka kuulizwa kwa tayari kufa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa amejiandaa na kifo, anamwambia Malakul Maut, bal rafiqil a'la, bal rafiqil a'la, bal rafiqil a'la. Mtume Muhammad anamjibu Malakul Maut akamwambia, nataka kwenda kukutana na rafiki aliye juu, nataka kwenda kukutana na rafiki aliye juu mara tatu. Mtume Muhammad alirudia mara tatu ili yule Malakul Maut asione. Lao angesema mara moja, pengine amesema bahati mbaya. Amesema mara tatu, nataka kwenda kukutana na rafiki aliye juu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nafasi kama hii nikipewa mimi na wewe, wataka kuishi, wataka kubaki, ama tuchukue roho tuipeleke, tutajibu nini? Tutasema rabbi rabbi la, utasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Jibu letu itakuwa Mola nisubirie kidogo, angalau na mimi niende nikafanye amali njema, Bwana Mola niache kiasi. Tukapewa chance ya kuulizwa uko tayari kufa, basi wengi watasema nisubirie kiasi. Wengi watatoa udhuru ya kwamba hajafanya amali njema. Wengi katika sisi tutakuwa ni kutaka kurudi duniani, tupewe tena muda tuje tufanye mambo ya kheri hapo, lakini Mwenyezi Mungu asema kalla.